Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah ta'ala wa dama naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sal bani Israila, waulize Bani Israila, ya Muhammadu, e Muhammad, waulize Bani Israila, kam atainahum, ngapi tumewapa wao, min ayatin, kutokana na aya, miujiza, neema, bayina, zilizokuwa wazi. Waman yubaddil ni'matallahi, na ambaye anabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'atuhu, baada ya kumjia yeye neema kama hiyo, fa inna Allaha shadidul iqab, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Sal bani Israila, anaambiwa Mtume sallallahu, ya Muhammad, waulize Bani Israili tabkitan, kwa kuwanyamazisha. Maana utauliza swala na zitakuthibitikia na zikudhihirikie swala kama hilo jawabu zake, na ushindwe kujibu, unyamaze. Na ndo haya basi, tabkitan, hali ya kuwanyamazisha na kuwatahayariza, waone kweli haya tunaambiwa sisi kweli Mwenyezi Mungu katupa sisi. Kam atainahum, ngapi tumewapa wao. Kam istifhamia, hii kam hii ya istifhamia, mualliqatu sal, yenye kufungamana na sal, anil maf'uli thani, ambayo ni maf'uli wa pili ya hiyo sal. Wa hiya, na hii kam thani maf'ulai ataina, ni ya pili katika maf'uli mbili za ataina. Hii kam anasema hii istifhamia ya kutaka kujua, lakini istifhamu hii kwa hawa ni ya taubikh, kuwakemea. Ngapi tumekupeni katika neema sisi, sio kwamba Mwenyezi Mungu anataka kujua, lakini kwa kwamba anawakemea Mwenyezi Mungu wa Bani Israili. Alafu wamesema ni mualliqatu sal, hii kam hii ni yenye kufungamana na sal, anil maf'uli thani, ni maf'uli ya pili. Maf'uli ya kwanza ya sal ni Bani Israili, maana waulize Bani Israili, maf'uli wa kwanza. Ya pili maf'uli ya sal ni kam. Alafu akasema pia hii kam wa hiya thani maf'ulai ataina, ni ya pili katika maf'uli ya ataina. Hii ataina pia ina maf'uli wawili, maf'uli wa kwanza ni hum na maf'uli wa pili ni hiyo kam ambayo ni muqaddam. Wa mumayyizuha min ayati, na yenye kuipambana hiyo kam ni hiyo min aya. Hivi ni vitu vimetajwa ndani katika Jalalaini na ni vitu vya nahwu, na ndio kawaida hapa huwa vinapitwa hivyo. Kwa hivyo na sisi tunapita vile vile namna tulivyojaliwa, Mwenyezi Mungu ajalie tunapita kwa njia ya usawa.
Amin. Amin.
Na hakika ukivisikiliza na ukiona vifahamu, basi ndio unapata faida kwa uzuri zaidi, unapata kuifahamu Qur'ani kwa uzuri zaidi, kwa sababu Qur'ani haina budi, lazima mtu ajue nahwu. Ndiye mmoja amesema, man talaba al-uluma min ghairi nahwi kal'inini yu'aliju farja bikrin, mwenye kuitaka kuzitaka elimu bila nahwu, kama mtu ambaye ala yake haifanyi kazi kisha anataka kuondosha bikra, kaoa anataka, alafu anataka kumwoa mwanamke bikra na ala yake haifanyi kazi, basi ukiwa unataka elimu bila nahwu haiwezekani. Kwa hivyo hivi ni vitu mashekhe wamevizungumza huko na ndio vinatuwekea wazi tukaweza kuifahamu hii Qur'an, kwa sababu hii Qur'an ni elimu kubwa. Kwa hivyo akasema mumayyizuha, na yenye kuipambanua hiyo, kam min ayatin, niyo min ayatin bayina, kutokana na aya. Maana ngapi tumewapa sisi, tumewapa wao katika hizi aya, na aya zenyewe ni neema. Na kusudia aya kwa maana ni neema dhahira, ziko dhahiri, kafalqil bahri, kama kupasua bahari. Wakati walipokuwa wanajiwa na Firauni, Banu Israila na Baba Musa na Banu Israila wamemkimbia Firauni, wakakimbia mpaka mwisho wamefika baharini kwenye ukingo. Haya, twende wapi hapa? Na bahari kwa mbele yetu, na Firauni huyo anakuja nyuma. Akaambua apasue bahari, akavuka. Na ulikuwa ni muujiza wa wazi kabisa, neema kubwa ile Mwenyezi Mungu ananeemesha, wakasalimika na kuuawa na kutiwa mkononi na Firauni. Wa inzalil manni wasalwa, na kuteremshwa kwa manna na salwa, vyakula hivi vya peponi. Fabadaluha kufran, wao hizi neema wakazigeuza kuzibadilisha kufanya kufuru. Waman yubaddil ni'matallahi, na yoyote anayebadilisha neema Mwenyezi Mungu, ai ma un'ima bihi alayhi, yani ambayo ameneemeshwa kwayo juu yake, min alayati, kutokana na hizo aya, maana yake hizo neema, liannaha sababu alhidayah, hizi neema hidayah, maanake hizi aya ni sababu ya uongofu. Aya za Mwenyezi Mungu hizi ni sababu ya uongofu, ni neema kubwa ya mtu akiwa katika neema kubwa mtu kufanya kuwa Muislamu. Tumesema hakuna neema kubwa kwetu sisi kama Uislamu. Ama manabii neema yao kubwa ni kule kujaliwa wao kuwa ni manabii. Ile ni neema kubwa, washahifadhiwa na Mwenyezi Mungu na ni uhakika moja kwa moja ni watu wa peponi, na kwamba wameshahifadhiwa iwe itakapokuwa hawa maasi Mwenyezi Mungu, si kwa neno, si kwa kitendo, si kwa itikadi, si kwa lolote. Liannaha sababu alhidayah, hizo aya ni sababu ya hidayah, uongofu. Basi waman yubaddil ni'matallahi, na yoyote atakayebadilisha neema Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'atu, baada maana ndio hizo aya hizo, baada ya kumjia yeye akazigeuza nini, kufran, kuzifanya kufuru, kukufuru. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu shadidul iqabi lahu, ni mkali mno wa kutesa, kumtesa mtu huyo ambaye atakayebadilisha. Tayeb, hii aya Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallam, sal bani Israila, aya hii ni kumliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamliwaza, manake anasema hadha tasliyatu li rasulillahi sallam, huku ni kumliwaza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay fala gharabata fi adami imanihim bika, hakuna jambo la ugeni au la kushangaa kukosekana kwao kukuamini wewe hawa. Fa innana, basi hakika yetu sisi, atainahum ayatin bayinatin ala yadi Musa, sisi tuliwapa wao hawa Banu Israila wa ahlul kitabi ambao wanapingana na wewe, tumewapa wao aya nyingi zilizokuwa wazi kabisa mbele ya Musa wakati yeye akiwa ndiyo mtume wao. Falam yu'minu, hawakumwamini, hawakuamini hizo aya, hawakumwamini Bwana Musa, walam yanqadu, wala hawakufuata. Kwa hivyo usishangae. Kwa hivyo ameliwazwa Mtume za sallam Na aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na kero ndani ya nafsi yako. Tayib. Na hawa hapa akasema katika hizo aya, anasema kafalqil bahri, kama kuipasua ile bahari, ay 12 tarikan, ndani ya bahari zikatolewa njia 12 bila mzozo. Kila kabila katika ile matumbo ya Bani Israila, wale Bani Israila wapite kwenye zile njia bila ile ya kutaka kubaguana, tumbo fulani lipite njia hii, tumbo fulani njia hii, tumbo fulani. Sababu Mwenyezi Mungu alikuwa afanya kila kitu sahali na bila ya tabu na bila kwamba itokee kugongana na kutofautiana, wavuke kwa salama na kwa wepesi kabisa. Na pia katika yale maji ambayo wamepasuliwa sehemu nyingine, kila mmoja aje anywe katika mashrabu yake, ili wasigombane tu. Yani yote Mwenyezi Mungu katika neema zake kwa hawa Banu Israili wameneemeshwa neema nyingi, na pia na kule kushushwa ile manna na salwa. Wahum fitihi, na wao katika ile tihi, wao katika muda kipindi karibu cha miaka 40 hawajui wapi anakwenda, wapo tu wao hawajielewi wanakwenda wapi, walikawa wamo ndani ya dhiki kubwa. Mwenyezi Mungu akawateremshia manna na salwa. Hina umiru biqitali jabbarin, wakati walipoamrishwa kupigana na wale jabbarin. Tayib, na katika neema kubwa kushushwa vitabu. Umma ukiwa umeshushwa kitabu, basi wajue kwamba wana neema kubwa kama umma huu. Kitabu chetu cha Qur'ani, hii ni neema kubwa sisi tumepewa, haifanani na vitabu vingine, kwa sababu ukisoma harfu moja unapata thawabu 10. Mujarrad kuisoma Qur'ani, ukishika msahafu unapata thawabu. Sasa na wao walikuwa vitabu Taurati na Injili, lakini wakawa hawafahamu thamani yake kutokana na zile juhudi waliokuwa nazo, wakageuza wakafanya kwamba ni kufuru. Mwenyezi Mungu akasema, man yubaddil ni'matallahi, yoyote atakayebadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, jawabu yake fa inna Allaha shadidul iqab, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa, lahu, kwa huyo ambaye alibadilisha hiyo neema. Tayib, zuyina lilladhina kafaru, wamepambiwa wale ambao wamekufuru. Wamepambiwa nini? Alhayatu dunya, uhai ulio wa kidunia huu, wamepambiwa hao makafiri. Na mpambaji ni Mwenyezi Mungu, ndio hakika, na sheitani majazi. Wayaskharuna min alladhina amanu, na wanafanyia dharau wale ambao wameamini. Walladhina taqaw, na fil hali wale ambao wameiepuka shirki, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Wallahu yarzuku man yasha, na Mwenyezi Mungu anawaruzuku awatakao au anamruzuku amtakaye, bighairi hisab, pasina ya hisabu. Zuyina lilladhina kafaru, wamepambiwa wale ambao wamekufuru, min ahli Makka, katika watu wa Makka. Wamepambiwa kitu gani? Alhayatu dunya, uhai wa kidunia. Bitamwihi faahabuha, wamepambiwa huu ulimwengu ukawa ni mzuri, wanauona kila kionacho katika dunia wao wanakitaka, wanakipenda, na wamo katika mipango kila siku kujitengenezea mambo yao ya kidunia bila kuiangalia akhera na kuikumbuka akhera. Faahabuha, wakaipenda ile dunia hii. Bitamwihi kafasiri Sheikh Ahmad Sawi nasema ay at-tahsinu dhahiri, at-tahsinu dhahiri alladhi batinuhu qabih. Dhahiri yake dunia utaiona hii ni nzuri, lakini ni mbaya. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min aldhalili. Hiyo ndio dunia, ni kitu kichache katika vilivyokuwa vichache, Na mwenye kuipenda dunia ni dhalili katika kuliko dhalili mno kuliko yule aliyekuwa dhalili. Dunia ni ya kughuri na mghuri mtu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hii ndio dunia, kila nafsi itaonja mauti. Kama hii Qur'ani, kila aya ukisoma unaona ina namna ya kutisha kivyake. Kila nafsi itaonja mauti. Wewe ishi kwa unajifanya unaitaka dunia, unajenga, unapapia hichi, unapapia hichi, lakini Mwenyezi Mungu shatangaza kila nafsi itaonja mauti, kisha mtalipwa. Thumma kullu nafsin dha'iqatul maut thumma tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah, kisha mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna, yule atakayeepushwa akaekwa mbali na moto na akaingizwa ndani ya pepo, faqad faz, huyu hakika amefuzu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa kidunia illa ni starehe zenye kughuri. Na huri starehe za kidunia. Utakiona mwenzie anakwenda vizuri, kavaa vizuri, anapanda vizuri, atahadaika kama hakukaa chini akafikiri, akaikumbuka akhera, akamwogopa Mwenyezi Mungu. Tayib, basi zuyina lilladhina kafaru min ahli Makka, wamepambiwa wale ambao wamekufuru katika watu wa Makka, alhayatu dunya, uhai wa kidunia, bitamwihi, kwa kuifanya hii dunia kaiona ni nzuri, faahabuha, basi wakaipenda. Wahum, na wao hao, yaskharuna min alladhina amanu, wanadharau na kuwafanyia maskhara wale ambao wameamini. Kwa sababu gani? Lifaqrihim, kwa sababu ya ufukara wao, mafakiri wale. Kabilalin, kama Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, wa Ammar bin Yasir, wa Ammar bin Yasir na Ammar huyu, wa Suhaib bin Sinan, na Suhaib al-Rumi radiyallahu anhum. Ay yastazi'una bihim, wanafanya istihzai wadharau, wayataalawna alaihim bilmal, na wanajikuza juu yao kwa sababu ya mali, wanajitukuza hawa mushrikina. Walladhina taqaw, na fil hali wale ambao wameepuka ashirka, ile shirki, wahum haulai, na hao watu hawa, fawqahum, watakuwa juu yao yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Hawa watu waliokuwa wameepuka shirki watakuwa juu yao watu hawa ambao siku ya Kiyama wanaofanya kuwafanyia kuwacheza shere wenzao siku ya Kiyama. Wallahu yarzuqu man yasha, na Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bighairi hisab, pasina ya hisabu. Ay rizqan wasi'an, riziki iliyokuwa kunjufu, fil akhirati, katika akhira, au dunya, au katika dunia, bi an yamlika almaskhuru minhum amwala sakhirina wa riqabahum, au bi an yumallika almaskhura minhum amwala sakhirina wa riqabahum, ima kwa kuwamilikisha Mwenyezi Mungu hawa wanaofanyiwa maskhara hawa katika hao mali za wale wenye kufanya maskhara wale wafanyia shere wenzao, wariqabahum, na shingo zao wakamiliki hao wanaofanya maskhara hao, ikawa wao ndio Mwenyezi Mungu amewamilikisha mali za wale wenye kufanya maskhara wariqabahum, na shingo zao. Maana wakaja wakapigana nao vita, kisha wakawateka wakawafanya ni watumwa wao, na hilo Mwenyezi Mungu kalifanya. Tayeb, aliposema qauluhu lifaqrihim, kwa sababu ya ufukara wao, maskini wao, ay litarkihim ad-dunya wa iqbaluhum wa iqbalihim ala al-akhirah, kwa sababu hawa wameiwacha dunia wakawa wanaelekea akhera. Kwa hivyo wakawa hawana kitu katika mali za kidunia, sababu wanaitaka akhera. Na ndio maneno ya Mtume sallam, hawa ndio wenye akili hao. Mtume sallam asema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ni yule ambaye mwenye kufanya amali ambayo itakamnufaisha baada ya kufa. Ndio hawa kina Ammar na kina Bilali na kina Suhaibu radhiyallahu anhum.
Hawa ndio katika wale walioadhibiwa sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Suhaibu bin Sinani, Bilal bin Rabah, huyu Ammar bin Yasir yeye na babake na mamake Sumayya, hawa wameadhibiwa kupita kiasi, mpaka huyu mamake Ammar akauawa kwa sababu, akafa kwa sababu ya adhabu, kawa anamtia mikuki hasemeki katika njia zake za siri. Huyu Bilali jua kali akilazwa katikati ya uwanja, akilazwa kule kulazwa tu peke yake anateketea kwa ule moto uliokuwa umeshika ardhi, nchi za jua kali, kisha anawekewa na jiwe zito kifuani, anaambiwa haituacha kuwa adhabu hii mpaka umkufuru Muhammad. Na yeye wakati huo kaingia fresh, wala hakijui Kiarabu, ikawa kauli yake la ahad la ahad. Yeye alikuwa anasema ahad kama hivyo, akimpokesha Mwenyezi Mungu hakuna yote isipokuwa Mwenyezi Mungu tu basi, akisema ahad ahad. Naam. Kwa hivyo hawa waliadhibiwa sana, na hawa wana fungu lao kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kuadhibiwa kwao si kwamba ilikuwa ni mchezo tumeshapita, wana fungu kubwa na wakakubali. Kama tulivyosikia jana habari ya Suhaib, akawacha mali yake na alikuwa ni mtu mzima huyu maskini, akahama, kaiwacha dunia kwa sababu nini? Kuitaka akhera. Akasema qawluhu lifaqrihim ay litarkihim dunya wa iqbalihim ala al-akhirah. Qawluhu ka'ammari ay ibn Yasir. Qawluhu wa Bilal ay al-Habashi lamma aslama, aliposlimu huyu, udhiba fillahi, aliadhibiwa adhab kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, adhaban shadida, adhabu kali kabisa. Na Suhaib imetangulia kuelezwa kwa kijana katika darasa lililopita. Qawluhu walladhina taqaw, hii ni jumla halia, na fil hali wale ambao wamejiepusha na shirki, fawqahum ay hissan, watakuwa juu yao kihisan, kidhahiri, likaunihim fil janna, kwanza hiyo kidhahiri wao watakuwa wako peponi. Hawa waliokuwa wakifanya maskhara ndio ambao ndio hawa kina waliotajwa wa masahaba radhiallahu anhum, hao watakuwa wako juu yao kuliko wale wenye kufanya maskhara, na wao watakuwa juu yao hisan, kwa watakuwa ni watu wa peponi. Wa hiya aliyatun, na pepo iko juu. Wa jahannamu safila, na jahannam iko chini. Hiyo ya kwanza tu hisan, fawqahum yawm alqiyama, watakuwa wako juu kwa sababu wao watakuwa peponi, na wale walikuwa wakifanya maskhara watakuwa wako chini, kwa sababu na hiyo chini ni motoni, na moto uko chini. Pepo ina daraja, kila mtu akiwa na daraja iliyokuwa juu upanda juu, kinyume na moto. Moto daraja ya chini, manake mtu ndio iko juu katika kapata afueni kubwa hiyo, ndio pale tabaka ya juu. Kila ikiwa mtu mwovu zinaitwa darak, anakwenda chini chini. Sasa katika daraka chini kabisa, hao Mwenyezi Mungu akasema kwamba wanafiki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikina watakuwa chini kabisa huko kwenye tabaka ya mwisho motoni. Naudhu billahi min dhalik. Ni watu ambao walikuwa wanajidai kwamba wao ni Waislamu, kumbe si Waislamu. Tazama adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kali. Kawaambia nyinyi ndio mleta madhara, mtakwenda chini kabisa motoni. Kisha kuna Ibilisi na junubihi na askari zake, kuna kina Firauni na Qarun na Haman, hao pia na wao wana tabaka zao. Naudhu billahi min dhalik. Hiyo ndiyo hisan wa maana, na katika ya kimaana, yani kiundani, likaunihim mukramin, kwamba hawa wao waliokuwa wakifanya maskhara Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kuwakirimu, atakirimiwa. Walkufar, na makafiri, muhanun, watatezwa, watadharauliwa na kudhalilishwa. Wallahu yarzuqu man yasha, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye, bighairi hisabu, pasina ya hisabu. Rizqan wasi'an fil akhirah, riziki ilikuwa kunjufu katika akhira. Ay lima fil hadithi, yaliyomo ndani ya hadithi, la mawdhi'u sautin, la mawdhi'u sauti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume sasa anasema katika pepo ile sehemu ya kukaa kama fimbo tu hivi, bakora hiyo fimbo, basi ni bora kuliko dunia na viliomo ndani ya dunia.
Ndio wengine wakasema mimi peponi alao nipate japo nivuke kizingiti tu basi. Wengine wasema mimi nipate deki tu. Deki kwenye meli ile, wale wanaokaa nje kule kwenye ngazi pembezoni mle ndio deki. Lakini tusiombe hivyo. Mtume sana matuambia mkiomba pepo ombeni Firdausi, pepo ala ya juu. Na udhaifu wako wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu ombe pepo ya juu. Al-Firdaus. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus ya Rabb. Allahumma adkhilni fi al-jannati al-firdaus, fi al-jannati al-firdaus. Umuombe kama hivyo. Tayeb. Na akasema waqad hasala dhalika, hapo uliposema kwamba bi an yamlika al-maskhur minhum amwala as-sakhirina wa riqabahum, au bi an yumallika al-maskhura minhum amwala as-sakhirina wa riqabahum. Hivyo Mwenyezi Mungu akawamilikisha wale wafanya maskhara katika wale mali za wale waliofanya maskhara na shingo zao, au akamiliki na kumiliki huko Mwenyezi Mungu aliwamilikisha wale waliofanya maskhara, wakamiliki mali za wale wenye kufanya maskhara na shingo zao, na wao wenyewe wakamiliki. Anasema laqad hasala dhalika, imepatikana hiyo baada ya fathi, wa fil ghazawati, na katika vita. Fa innahu ma min ghazwatin, haya asema hakuna vita vyovyote illa wayakhudhu minhum amwala, ila huchukua au yukhadhu minhum, na huchukuliwa kwa wale makafiri mali wa riqab na shingo, wakapatikana wao ni mateka. Fi tilka alghazwati, katika vita kama hivyo. Bal zadahum Allahu, bali Mwenyezi Mungu amewazidishia bi an mallakahum riqaba almuluk wa amwalahum, Mwenyezi Mungu akawamilikisha zile shingo wale waliokuwa tawala sasa wakatoa mikononi na mali zao. Walhasil anna rizqa almu'min, kwamba riziki ya mu'min fi dunya, katika dunia, bighairi hisab, inakuja pasina hisabu, bikhilafi alkafiri, kinyume na kafiri. Riziki ya mu'min duniani inapatikana bila hisabu. Wewe jiangalie tu namna unavyoishi, hata kama una mshahara, utizame ule mshahara wako ndio unakutosheleza wewe. Ule mshahara wako wewe, kama ndio unaona kwamba ndio sababu ati kazi ndio unaishi kwa sababu ya mshahara wako, utizame huo mshahara wako kweli ndio unakupeleka wewe mpaka mwisho wa mwezi. Utaona mshahara wako haufanyi kazi bado, bado unahitaji. Ache sasa hicho kilichokuwa unakipata juu ya mshahara kinatokea wapi? Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku muumini pasina ya hisabu, bikhilafi kafiri, kinyume na kafiri. Wa fil hadithi, na katika hadithi, na ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye na pasina hisabu. Wa fil hadithi, na katika hadithi, aballahu an yarzuqa abdahu almu'mina illa min haythu la yahtasib, amekataa Mwenyezi Mungu kumruzuku mja wake aliye muumini isipokuwa kwamba amruzuku bila hisabu, sio kumpa riziki yake kwa njia ya kumbania, anampa bila kudhania mwenyewe na ule mja, anamruzuku kwa namna hata asidhania. Wa amma fil akhirah, ama akhira fal amru dhahiri, amri kwa dhahiri, akhira riziki oho ya daima tena hiyo, hakuna kupungua. Naam, nafikiri tufike hapa kwa sababu leo kuna holi kuchunga wakati, tutakuja kuondokea kesho inshallah taala. Kana nnasu ummatan wahida, al-aya mpaka mwisho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.